Asalamu alaykum Sheikh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh bwana.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah bwana wangu.
Naona mashallah wanafunzi wa Muzdalifa ambao hii Muzdalifa naambiwa kuwa iko chini ya usimamizi wako, na naona wamefika katika jiji la Mombasa kuja kusoma historia na kusoma mambo mbalimbali. Labda haswa sababu ya kuwafanyia watoto wetu mambo kama haya ni gani?
Kwa hakika ilikuwa ndio nia yangu. Nilianzisha chuo hiki cha watoto yatima kwa furaha. Akinifurahisha basi ndio nafurahisha, na ndio kawaida tulivyo binadamu. Sasa mwaka huu nilitia ahadi kutoka mwaka jana, na niliwapa ahadi kwamba kama mtafanya vizuri basi nitapeleka mnapotaka. Kwa bahati nzuri alhamdulillah, mwaka huu shule yetu imefanya vizuri. Baada ya kufanya vizuri, mkaona lazima nitimize ahadi yangu mbili. La kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya marehemu Mzee Salim Bajabir. Nilimwahidi ilikuwa tuje tumtembelee shule yake tuangalie, ili kusudi tupeane mawazo ya fikra ya kwetu na sisi tuwaigiza nini kwao na wao waje kwetu. Kwa bahati mbaya sikuwahi kufanya lile, ikawa Mwenyezi Mungu akamukhtari.
Kwa ajili ya kumfaidisha au kumpa faida au kuwapa faida watazamaji wapendwa, una yani senta ngapi ambazo kwamba ziko chini ya usimamizi wako? Manake mimi nilikuja Tanga nikatembezwa na mtoto wako Tahir, nikaoneshwa Muzdalifa, nikaoneshwa manyumba ya mayatima ambapo kwamba umeweza kuwajengea, kuna apartment mashallahu mbalimbali kule. Labda kuna mambo mengine yote ambayo kwamba labda mwayafanya ili tupate kuyajua na tupate kuiga.
Kwa hakika bado ni kama yale, bado nyumba hatujawamalizia, tumewajengea nusu na wanaokuja wengine inshallah tutamalizia, lakini nia haswa ni kuwalea watoto yatima, na Mwenyezi Mungu akinifariji nikipata uwezo tena niwajengee ili kusudi. Sisi sasa hivi tunaishia darasa la 7, hatuwezi kuendelea mbele, inabidi lazima tuwapeleke kwenye shule nyingine au wachaguliwa, na wakifeli kwa bahati mbaya na kwa tena hatuna mahali pa kuwapeleka. Sasa naomba Mwenyezi Mungu akijalia, nataka niongezee zaidi tena nipate kuendeleza mbele zaidi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawatimizia. Baraka fik.
Amin, amin inshallah, amin.
Asante. Basi mwaweza kutangulia sasa hii msikitini, mimi nitakuja.
Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naona kweli ni furaha, na kila unapoona watoto wamefurahi inazidi furaha, na unajikuta hatua moja inaongeza ingine. Kwa hiyo tulikuja hapa tukasema labda tutatembea tu Fort Jesus, lakini sasa mipango inazidi kuongezeka, kuna kutembea huku na huku na huku. Basi alhamdulillah, tuna furaha kwa ujumla.
Asante.
Nashukuru.
Baraka fik. Una chochote bwana? Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama tulivyotangulia kusema ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Muzdalifa ambao leo wako katika jiji la Mombasa na baadhi yao ni mayatima. Na moja katika sababu kubwa ya kuwaleta hawa watoto hapa ni kuja kuwatembeza, lakini pia kuweka furaha katika mioyo yao. Na hii ni moja katika amali kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja katika jambo zuri ambapo kwamba ni afdhali mtu akawa ashafanya mambo ya faradhi, basi ni idkhalu surur ala almuslim. Afdalul fadail ba'da alfaraid idkhalu surur ala almuslim. Ubora wa mambo bora baada mtu kwa ashafanya mambo faradhi, ushaswali khamsu salawatu, sasa utie furaha kumtia Muislamu. Na je ikiwa ni yatima, je ikiwa ni watoto wadogo, je ikiwa ni wanafunzi? Naam, ni nani?
Muhammad Hariri.
Muhammad Hariri.
Na pia tukiangalia hapa katika delegation iliyokuja hapa walioandamana na Sheikh Tahir, walioandamana na Sheikh Taha ni Muhammad Harir. Muhammad Harir ndio mara ya kwanza kuja Mombasa ama?
Naam. Alhamdulillah, kwa ujio wangu wa Mombasa ni mara nyingi, na ninapokuwa natembelea katika vipande maalumu. Kwa hiyo hii ndio nimependelea zaidi kwa ajili ya kukamilisha ile azma tuliyokuwa nayo katika kuwalea watoto maadili. Historia ni muhimu, na historia na maadili ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Sasa msipojua historia yenu ikaja ikaingiliwa ikabadilishwa, basi mnabadilishwa historia pamoja na maadili yenu, kwa sababu nyinyi hamjitambui. Kwa hiyo tukafanya hima pamoja, tumefanya mengi Tanzania, Lakini tujituangalie historia ya East Africa koje, Waislamu walikuwaje, wenyeji walikuwa, muamala wa watu. Sasa katika community development ni kitu muhimu sana, huwezi kujenga jamii na maendeleo kama wenyewe wajitambui. Kwa hiyo ziara hii inapendelea sana. Tunamshukuru Mzee Twaha, mkurugenzi mtendaji wa Muzdalifa, kwa kazi kubwa aliyofanya pamoja na timu yake. Mimi kama policy advisor, mimi ni mkuu wa taasisi ya Mawa Islam Tanga. Tuna sekondari, tuna masomo ya dini, lakini ushauri financing ni Mzee Twaha. Kwa hiyo ziara yetu hii ni tuko pamoja kama timu. Kwa hiyo watoto wamefurahi na sisi nasi pia tumeongeza maalumati, tumekutana na nyinyi wanahabari, mtatujengea na kututangaza katika waumini wanaotaka kufanya kheri, kwa sababu mwalalamika maadili, kuna drug abuse, kuna matatizo mengi, development haiwezi kupatikana, watoto wameharibika, culture zao hawajui nini, maadili na kila kitu. Sasa tukikaa kimya tu tutalaumu. Lazima tuoneshe nguvu yetu. Sasa wanahabari, tufikishieni ujumbe kwa jamii iliyopo inaharibika. Tuna nafasi gani katika Mwenyezi Mungu alichotupa katika ruzuku na sadaka zetu? Tuangalieni mayatima, araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatima wala yahudhu ala ta'ami almiskin fawail. Usione kwa waswali na nini basi yatosheleza, lakini kule kutokumjali yatima, wapinga dini, dini tunaimaliza. Kwa hiyo tumejitahidi, tujitahidini katika hilo.
Basi ukisha kuwa na madai ukimwachia hapa ni mpaka alfajiri.
Allah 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 Allah. Asante, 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 asante.
Kwa hivyo tumefurahi sana na nina imani wengi watafurahika kule kwa mazungumzo yako mazuri yenye hikma.
Mashallah, alhamdulillah.
Basi jumla yote ni kuwa kutiana furaha, ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika mambo mazuri sana ambayo kwamba yamepewa kipaumbele. Ndio tumeambiwa tuswali, tutekeleze ibada, lakini muamala mzuri baina ya jirani na jirani, baina ya mfanyikazi na tajiri yake, baina ya tajiri na mfanyikazi, baina ya baba na mtoto, baina muamala umetiliwa nguvu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ukifeli kwenye muamala, hata ukija kwa Mwenyezi Mungu kumwomba msamaha, umemuudhi jirani yako, umemuudhi Muislamu mwenzako, umemuudhi, haukubali msamaha. Yeye Mwenyezi Mungu yuko tayari umuudhi, ukimwomba msamaha anakusamehe hapo hapo ukitimiza yale masharti. Lakini ikiwa umemkosea mwanadamu mwenzako, basi hupati msamaha mpaka urudi kwa Alhariri hapo, bwana nisamehe, sikusamehe, hupati msamaha.
Allah Allah, mashallah. Allah Allah Allah.
Na ndipo tukaambiwa tutahadhari sana ndimi zetu na kuwakashifu watu na kuwaudhi watu, tusije tukawapiga watu tukamwaga damu. Hivi sasa katika nchi ya Tanzania kama tunavyoona kuwa inaelekea mahali pabaya, na mashehe wakiyazungumza haya kwa jamaa, amani amani amani, waonekana kwa wamenunuliwa.
Dua zenu.
Si kununuliwa, ni kuwa amani ikikosekana. Nafikiri ilionekana siku zile, siku mbili tatu, kukawa hakuna movement yote.
Ndio.
Mimi nilifungika kule, nilikuwa niko Tanga nikafungika kiasi, hakuna kwenda msikitini, hakuna kufanya kazi, mabasi kawa hayatembei, ushaona. Kwa hivyo amani ni kitu muhimu sana, na muamala mzuri ni moja katika kudumisha amani, ikiwa tunakuwa na muamala mzuri. Barakallahu fikum, nimefurahi sana kuwaona wageni wetu inshallah. Asante.
Tukatembee.
Okay, inshallah. Haya, tutaonana baadaye inshallah. Tutaonana msikitini inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.